Shirki ni sababu ya mtu kupoteza kila alichokifanya katika amali ya kheri. Shirki ya bomoa, ya haribu kila amali ya kheri. وقال تعالى: ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. Mitume wote wameambiwa maneno haya. Mtume Muhammad sallam na mitume kabla yake alayhi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala wote amewaambia maneno haya, la in ashrakta la yahbatanna amaluk, lau kama utanishirikisha amali zako zote nitaziharibu, tena utakuwa katika wale waliokula hasara. Vipi walio chini ya mitume? Na mtu akisikia maneno haya mazito, kwa nini hajiogopei nafsi yake kutokamana na shirki? Waweza kumuona mtu amekaa na amani kabisa, na hili utaliona kwa baadhi ya ahlul bid'ah, haswa haswa al-khurafiyun min al-mutasawwifa. Pamoja na kuwa mtu aenda kuomba maiti na bado akizungumza hakuna shirki bwana, tena afanye istihza. Allah azungumza maneno mazito kama haya katika kitabu chake subhanahu wa ta'ala, na yeye wafanye istihza na wanaolingania katika tauhid na kukataza shirki. Hakuna kitu kama hicho, haiwezekani kutokea shirki katika huu umma anavyozungumza. Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam, latattabi'unna sanana man kana qablakum, mtafuata nyenendo za wale waliokuwa kabla yenu. Bimaana katika huu umma wapo katika wale watakaofuata Mayahudi na Manasara, na katika waliofanya Mayahudi na Manasara ni ushirikina, waliyadhu billah. Maneno mazito haya Allah ayazungumza kutuhofisha kutokamana na dhambi kubwa ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala.